Good morning, karibu ndani ya Ayo TV pamoja na millardayo.com. Karibu tuweze kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania kwa asubuhi ya leo katika kurasa za mbele, lakini pia katika kurasa za nyuma ambazo ni mahususi kwa ajili ya habari za michezo. Mimi naitwa Pasco Mwakioma na leo ni Novemba 20, tukiwa tunakimbizana kumaliza mwaka 2019 tuingie 2020. Pole sana kwa Watanzania wote kwa kipigo ambacho timu ya taifa ya Tanzania ilikipokea jana cha goli 2-1. Tulianza vizuri lakini tukamaliza vibaya. Moja kwa moja nianze na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wa mbele. Mbowe augua, adaiwa kulazwa hospitalini, hatma ya kina Msigwa Mdee kujulikana leo. Habari zaidi katika ukurasa wa pili. Habari nyingine inasema kupanda bei mahindi kwa ishtua serikali. Habari hii kwa undani wake katika ukurasa wa pili. Meya wa CHADEMA Arusha ajiuzulu na kutimkia CCM. Magufuli apokea ujumbe maalum wa Ramaphosa. Wakati habari nyingine anasema RC mtuhumu mbunge CCM kwa uchonganishi, ni mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Anna Mghwira. Lakini katika upande wa habari za michezo, Kaseja aiona Taifa Stars AFCON 2021, asema sasa ni mwendo wa kupambana mwanzo mwisho, kila mchezaji katika kikosi cha Ndairagije. Simba sasa yafunguka wa kuondoka, ni gazeti la Nipashe hili katika ukurasa wa mbele, na katika ukurasa wa nyuma basi liko hivi. Gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Lissu amlipua Mkapa, asema kauli ya waziri Lugola hatari kwa nchi. Muhimbili kuanza kupandikiza mimba, lakini kanisa la Mfalme Zumaridi lafungiwa, ni huko jijini Mwanza. Wakati habari nyingine inasema hatima ya Mdee Msigwa Heche leo, jeuri ya digrii 4 inaposhindwa kutofautisha akili na elimu. Mchongo wa Ausem umekaa hivi, ni gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Mchongo wa Ausem kocha wa Simba umekaa hivi. Kili Queens yaisubiri Uganda ama Kenya nusu fainali Challenge Cup. Makocha 50 wataka kumrithi Zahera Yanga, ni gazeti la Tanzania Daima hili. Gazeti la Mtanzania Jumatano, Mtanzania fikra ya kinifu, watu 11 nyuma ya urais wa Mkapa. Wakati habari nyingine nasema Mbowe alazwa kina Mdee wakienda Segerea. Barabara Morogoro Dodoma kujengwa njia 4. Meya Arusha ajiunga CCM. Ukamataji Senene, makazi ya watu wazuiwa Bukoba. Ni katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mtanzania. Katika ukurasa wa nyuma, Kilimanjaro Queens inavyojitengeneza umalkia CECAFA. Mkwasa na gonjwa lililomshinda Mwinyi Zahera. Amber Rose aanza kufurahia mapumziko. Ni gazeti la Mtanzania hili. Lakini gazeti la Mwananchi linatuambia upandikizaji mimba sasa rasmi Muhimbili. Hospitali yaeleza ilivyojipanga kutatua tatizo la wanawake kupata ujauzito. Siku 30 za mapito ndani ya CHADEMA, ni gazeti la Mwananchi. Lakini watu walivyonasa mtego kanisa la Mfalme Zumaridi. Katika upande wa habari za michezo, Simba kumweka kitimoto Ausem. Mambo manne yanayoibeba Prison ligi kuu. Hili ni gazeti la Mwananchi. Gazeti la Habari Leo, Meya Arusha ang'oka CHADEMA aenda CCM. JPM akata kiu ya Mkapa ya elimu bure. Kili Queens kuendeleza ubabe leo. Polisi waua majambazi 9 katika majibizano. Lakini Muhimbili kuanza kupandikiza mimba, ni gazeti la Habari Leo. Kili kuendeleza ubabe leo. Kocha Simba awatuliza mashabiki. Kenya yaishushia kibano Djibouti. Kingwendu kurudi na Diamond, ni gazeti la Habari Leo hili. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, wabunge wa CHADEMA warejeshwa mahabusu, ni baada ya kupigania dhamana yao mahakamani. Mbowe alazwa hospitali ya Aga Khan, mahakama yataka uthibitisho. Meya Arusha atimkia CCM, lakini Rais Ramaphosa amtumia ujumbe mzito Magufuli. Serikali yatoa siku 7 madini yote kufikishwa sokoni Arusha. Wana CCM Mara wapongeza juhudi za mwenyekiti mkoa. DC azuia huduma za kiroho za Mfalme Zumari. Lakini Waziri Mpango atafuta fedha kujenga njia 4 Moro mpaka Dodoma. Kilimanjaro Queens Zanzibar hawatupi pressure. Shime asema mfumo ni ule ule. Yanga waanza kuiandalia dozi JKT Tanzania. Ni gazeti la Majira. Gazeti la Uhuru lenyewe linatuambia meya wa jiji la Arusha atua CCM. TAKUKURU wajiweka sawa utata malipo ya korosho.
Magufuli apokea ujumbe kutoka kwa Ramaphosa. Polisi kotini kwa shitaka la rushwa. Hatma dhamana za Mdee, Msigwa, Bulaya, Heche leo. Dr. Msola achomoa ujenzi uwanja wa Kigamboni. Bondia Mwakinyo amsoma masaa 3 Mfilipino. Kocha Ndairagije afundwa. Messi atofautishwa na Pele. Dimba linatuambia Yanga ya goma kucheza na Simba, yashtukia hujuma, yaandika barua nzito. Au sema apata dili kila kona. Udisongo Nkana za pigana vikumbo kupata saini yake. Stars bahati mbaya. Uwanja Simba kama Ulaya. Mapro hawa panga shingoni. Azam FC yachomoa. Kimenuka. Pochettino atupiwa virago rasmi Spurs, ni taarifa ya jana hiyo. Risasi kufuru maisha ya Tifa South, awafunika mastaa Bongo, babu yake atoa neno. Ausgel atikisa kwa mauzauza da. Mateso miguu ya kakamaa baada ya ajali, awalilia Watanzania weusi waliotikisa dunia kwa kuweka rekodi. Ni gazeti la Risasi hilo. Ndivyo ambavyo nahitimisha kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania katika kurasa za mbele pamoja na kurasa za nyuma. Nikutakie asubuhi njema, Jumatano njema.